Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU Musa Faki Mahamat yumo nchini. Mahamat alifika na kikosi cha wachunguzi wa uchaguzi wa muungano huo kwenye siku ambayo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imeshinda kesi inayohusiana na mfumo wa kielektroniki wa kunakili matokeo ya uchaguzi. Mark Namaswa ana maelezo kamili.
Ujumbe wa muungano wa AU umefanya mashauriano na kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga kwenye makao yake ya Capitol Hill.
The purpose and objective of the African Union is to come here and support the people of Kenya, support and talk with the political actors of the country so that there be a peaceful, transparent, free and fair elections in the country.
Masuala ya uchaguzi huru na yenye uwazi yakipewa uzito, zikisalia chini ya majuma matatu kabla ya uchaguzi.
Ourselves as NASA have said that we will ensure that our supporters do not engage in any activities which could undermine peace in our country in the future.
Haya yakijiri, gurudumu la IEBC mahakamani limeshika kasi, IEBC ikishinda kesi dhidi ya muungano wa NASA uliotaka kuwekwe mfumo mwingine wa elektroniki wa akiba iwapo mitambo ya IEMS itafeli. Upande wa upinzani unashikilia kuwa uchaguzi hautakwenda barabara iwapo mfumo wa ziada hautakuwepo. Kesi nyingine ikihusisha IEBC na zabuni ya uchapishaji makaratasi ya uchaguzi itasikizwa kesho Alhamisi, wakati ambapo ujumbe wa AU unatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta. Mark Namaswa, KTN Leo.